Mambo vipi? Karibu sana, tuendelee kujuzana taarifa mbalimbali kuelekea hatua ya robo fainali michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Timu ya Yanga wametinga hatua ya robo fainali kwa kishindo baada ya kujinyakulia pointi 13, na kikubwa ni kwamba msimu huu Yanga walijipanga kisawasawa na wameweza kufanya vizuri sana. Ukiangalia michezo ambayo Yanga wamecheza kwa Mkapa ilikuwa ni michezo mizuri sana, lakini pia Yanga wameweza kumpiga TP Mazembe nje ndani. Mchezo wa siku ya jana Yanga amemtandika TP Mazembe goli 1-0 akiwa Kongo huko huko, na Yanga kufikisha pointi 13 katika kundi lake na kuongoza kundi. Na katika kundi la Yanga pia timu ambazo zimefuzu kwenda hatua ya robo fainali ni timu ya Yanga pamoja na timu ya US Monastir kutoka Tunisia. Ebana, baada ya matokeo ya siku ya jana, Haji Manara furaha ilizidi sana, akawa amejisahau jambo ambalo Simba walishawahi kuvunja na kuweka, waliwahi kuweka rekodi tuseme hivyo. Haji Manara baada ya ushindi wa siku ya jana, kupitia ukurasa wake wa Instagram alishare matokeo ya Yanga kuitandika TP Mazembe goli 1-0, halafu akaandika yafuatayo. Haji Manara aliandika: rekodi ya taifa, rekodi ya Tanzania, haijawahi timu yoyote, narudia, timu yoyote kutoka Tanzania kufikisha points 13 katika group stage ya mashindano ya vilabu Afrika. Heshima kwenu wachezaji na benchi la ufundi kwa rekodi hii kuwekwa. Thanks viongozi, wanachama na mashabiki wetu, mmeleta heshima mpya katika football ya Tanzania. Hiki kitu bwana kikawaibua wachambuzi na mashabiki wengi sana wa soka kwamba Haji Manara ana tabia ya kujisahau, na amekumbushwa ya kwamba Simba kwenye msimu wa mwaka 2020 2021 alitinga hatua ya robo fainali kwa kishindo sana. Simba alifikisha pointi 13 katika kundi A ambapo aliongoza mbele ya timu ya Al Ahly. Simba alifikisha points 13, Al Ahly alikuwa na pointi 11, Vita alikuwa na pointi 7, lakini pia El Merreikh walikuwa na pointi 2 tu. Kwa hiyo Simba akafikisha pointi 13. Ilikuwa ni msimu wa mwaka 2021 2020 2021. Kwa hiyo Haji Manara alijisahau akazani kuwa Yanga ndio timu ya kwanza katika michuano hii ya kombe la shirikisho, lakini pia klabu bingwa barani Afrika, timu kufikisha pointi 13 hatua ya makundi kuelekea robo fainali. Na kingine ambacho amejisahau Haji Manara, labda angezungumzia kwenye kombe la shirikisho, lakini kama ni jumla michuano hii ya kafu, Simba alifikisha tayari alama 13 akiwa kinara wa kundi A. Na baada ya hapo Haji Manara, binadamu tumeumbiwa kusahau, akarudi tena sasa baada ya kuona kuwa kumbe alikosea hicho kitu ambacho alikuwa amekiandika, basi akaja kuposti kitu kingine na kuandika kuwa kuna Haji Manara kisha kuna Bugatti, huyo ndiyo El Bugatti sasa. Mwanadamu mwenye uwezo wa kuseti ajenda na watu, kuku hadi bata wakacheza mdundo wake. Hizi ndiyo raha zangu mimi sasa, haya ndiyo mambo niyapendayo. Vichambuzi vyote vimejaa vinataka kumjibu Bugatti. Imagine, hapo ndipo nimefungiwa mabibi na mabwana. It is true vile wananchi huwa wanasema kuna Bugatti mmoja tu Bongo. Kesho mwamke asubuhi mapema mkaogelee na kwenye redio niendelee kuongeza endorsement na nyie muendelee kuhozi njaa zenu. Yes, kupanga ni kuchagua. Muendelee kuniongelea, mzigo uingie au mwajiliwe, muje ni waajili. Manara TV, Bata Wahedi. Haji Manara akiwajibu wote ambao wamemzungumzia ya kwamba ameteleza, Yanga sio timu ya kwanza kufikisha hizo alama 13. Moja kwa moja kuelekea hatua ya robo fainali katika kombe la shirikisho, draw ya kuelekea kombe la shirikisho robo fainali. Timu 8 ambazo zimefuzu hatua ya robo fainali kombe la shirikisho ni ASEC Mimosas, lakini pia kuna AS FAR Club, kuna Marumo Gallants, kuna Rivers United, kuna US Monastir, lakini pia kuna Yanga pamoja na USM Alger, bila kusahau Pyramid FC. Hizi ndizo timu ambazo zimefuzu kuelekea hatua ya robo fainali. Draw inachezeshwa, Yanga kukutana na nani hatua ya robo fainali katika michuano hii ya kombe la shirikisho, kama jinsi ambavyo nimekusogezea taarifa siku ya jana kwa upande wa timu ya Simba ya kuwa Simba hawezi kukutana tena na timu ambayo imeshika nafasi ya kwanza kwenye kundi lake, hapa tukizungumzia timu ya Raja Casablanca. Na kwa timu ya Yanga pia itakuwa ni hivyo hivyo, Yanga hataweza kukutana tena na timu ya US Monastir hatua ya robo fainali, lakini Yanga atakutana na washindi wa pili wa makundi mengine na sio washindi ambao wameongoza makundi kwenye magrupu mengine. Hii ni baada tu ya Yanga kuiadhibu TP Mazembe kwenye dimba la nyumbani huko DRC Congo kwa kuwachapa bao 1-0. Umeona US Monastir walipaswa kushinda angalau mabao 3 dhidi ya Real Bamako ili kuweza kuiondosha Yanga kileleni kwenye msimamo wa kundi D. Haikuwezekana kwani Monastir walipata ushindi wa mabao 2-1 na hivyo kuihakikishia Yanga kumaliza kileleni mwa kundi wakiwa na alama 13. Yanga sasa itakuwa na faida kwenye hatua ya robo fainali kwa kuanzia ugenini na kumalizia mechi ya pili nyumbani. Yanga, AS FAR Rabat, Marumo Gallants na ASEC Mimosas zimemaliza vinara wa makundi, wakati US Monastir, Rivers United, Pyramid FC pamoja na USM Alger zimemaliza katika nafasi ya pili. Kwa hiyo hatua ya robo fainali draw, Yanga itamenyana na kati ya timu hizi tatu. Yanga kumenyana na kati ya timu ya Rivers United, USM pamoja na Pyramid FC, yani USM Alger. Kwa hiyo hizi ndo timu tatu ambazo draw ikichezeshwa basi Yanga ataangukia katika mikono mwa hizi timu tatu. Unadhani ni timu gani ambayo itakuwa ni rahisi zaidi kwa timu ya Wanajangwani kusonga hatua ya nusu fainali katika michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika baada ya Yanga kuonyesha kiwango kizuri kabisa katika ligi ya mabingwa barani Afrika, kombe la shirikisho msimu huu? Yanga ametinga hatua ya robo fainali na kukutana na kati ya hizi timu tatu, USM Alger, Rivers United, kama jinsi ambavyo nilivyokuorozeshea hapa. Na wewe kama shabiki kindakindaki wa soka, lakini pia shabiki wa timu ya Yanga, je, ungependa kuona Yanga anacheza na nani hatua ya robo fainali? Draw inachezeshwa siku ya Jumatano. Maombi yako unaomba kuwa Yanga angukie katika timu ipi? Tuachie maoni yako, lakini ni kwa taarifa mbalimbali. Endelea kuwa karibu nasi usipitwe na stori zetu. Tumeshuhudia viongozi wa Yanga wakiongea kwamba lengo sasa ni kutinga hatua ya nusu fainali. Hatua ya robo fainali washaimaliza, lakini malengo mapya ni kuhakikisha kuwa Yanga wanatinga hatua ya nusu fainali. Tuachie maoni yako, ni kusiku kwa stori mbalimbali. Endelea kuwa karibu nasi ili usipitwe na